The future.
Duru la pili maarufu naitwa batch. Tumetoa la kwanza, sasa limetoka la pili, wanafunzi 7364, na waliopangiwa mikopo kati ya hawa 7364, thamani yake hawa 7000 ni bilioni 19.4, ambayo inafanya jumla ya wanafunzi waliokwisha pangiwa mikopo 45,000 wapya wa mwaka wa kwanza kufikia bilioni 119. Kwa hivyo tunawakumbusha wanafunzi wote kama kawaida kutembelea SIPA. SIPA ni maarufu, ni akaunti za wanafunzi ambazo zinakuwa na taarifa zinazohusiana na kiasi cha mikopo walichopangiwa na taratibu nyingine zinazohusika na hiyo. Tunatarajia kwamba kutakuwa na fungu lingine, duru la tatu au maarufu kama batch 3, batch ya tatu ifikapo tarehe 25. Na hiyo pia itakuwa na idadi kubwa sana. Nimesema tumefika 45, kwa hiyo itaongezeka zaidi ya 45 kuelekea lengo la mwaka huu. Lengo la mwaka huu kwa wanafunzi wapya ni takriban 70,000. Kwa hiyo unaona kwamba tunakaribia huko na tunakwenda haraka sana ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapofika wawe wamepangiwa na pesa zao ziwe zimefika kule wanapokwenda. Kwa hiyo tunawahimiza wanafunzi wapya wanaporipoti vyuoni kwao kufika kwenye ofisi za maafisa mikopo kwa ajili ya kupata taarifa na maelekezo zaidi kwa ajili ya kupata pesa zao. Kama nilivyosema, pesa tayari ziko chuoni. Kwa hivyo wanafunzi wataelekezwa mambo ya muhimu wanaotakiwa kufanya ili kuweza kuipata hiyo pesa yao. Lakini ili kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na wanafunzi hasa wapya, maafisa wetu wameanza kuelekea vyuoni katika hili juma la kwanza ambapo wanafunzi wanapata maelekezo ya msingi maarufu sana kama orientation week, ili kuhakikisha kwamba wanapata fursa. Kila chuo kinatupa nafasi ya kueleza mambo fulani fulani, lakini kupokea changamoto na kusaidia wale wanafunzi ambao ni wapya. Kwa hivyo maafisa wetu watakuwa vyuoni takriban kwa wiki kama 2-3 hivi, kwa sababu vyuo vinafungua kwa wiki tofauti. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tunaendelea na zoezi vizuri zaidi, na wiki ijayo pia tutaendelea na utaratibu wa kulipa wanafunzi ambao wanaoendelea na masomo. Na kwa kuwa tayari tumepokea fedha yote inayotosha kwa ajili ya malipo ya awamu za awali ya muhula wa kwanza, takriban bilioni 88 za kulipa. Kwa hiyo tuna hakika kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kwa hiyo nasisitiza kuambia wanafunzi, wazazi na walezi, hasa wale ambao hawajapangiwa, kwamba Jumatatu na kuendelea watapata taarifa zinazohusu kupangiwa na kila mtu atajua kiasi alichopangiwa, na tutaendelea kutoa taarifa na ufafanuzi wa mambo yanayohusiana na mikopo, malipo na taratibu nyingine kadri zinavyotokea. Na tunawashukuru sana wadau wetu tunaofanya kazi nao, hasa vyuo ambako wanafunzi wanakokwenda, na tumeambiwa na tunafahamu kwamba vyuo vyote vimefanya maandalizi ya kutosha ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapofika wanapata malipo yao katika muda mfupi kadri inavyowezekana, na pale wanapokuwa na changamoto wanawasiliana na sisi, tunashirikiana kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu hawapati changamoto zisizokuwa na sababu.
Bodi ya Mikopo, tunawekeza kwa ajili ya future yako.